Fanya hiyo kazi ya. Sasa wewe unauliza swali afu unaangalia kule Sheikh. Au swali la kutumwa, maana utakao unisikilize mimi. Sasa wewe unauliza swali hapo unaenda kutoka. Eh? Ah. Nimekaa miaka miwili bila kufanya kazi ya mpira. Na ndio kipindi nimepata endorsement nyingi kupita kipindi chochote katika maisha yangu. Na nilipomuoa Zai imekuwa hivyo. Kwa hiyo si nimezungumza katika touch ya jokes ambayo labda wewe hujaelewa. Ni kwamba kwa yeye kupata product inanisaidia katika namna fulani mimi, lakini sio kwa sababu ya majukumu. Mimi alhamdulillah kiriski kidogo mimi nalima hasa kiriski kinapatikana, si kikubwa, lakini cha kuweza kubadilisha suti na kutaka kwenda kutembea Amsterdam au Paris na mke wangu, basi kidogo hicho nakipata, lazima niseme alhamdulillah. Kwa hiyo sina ubabaifu huo wa kusema eti hapana, hapana, sidhani. Nishavuka, yani brand yangu nishojenga, nishavuka katika hizo level zako unazosema. Yani siko katika level hizo mimi tena.
Haji, nikikazia hapo hapo, Haji Manara ameweka alama kubwa sana kwenye football yetu ya Tanzania. Ukizungumza football ya Tanzania bila kumtaja Haji Manara haijakamilika, tunaweza tukasema hivyo. Na mtandaoni na baadhi ya mtaani watu wanazungumza kwamba ni wakati wa Haji Manara sasa kuachana na masuala ya mpira na kufanya mambo yake binafsi. Pengine ni wakati wa kuweza kustaafu sasa masuala ya usemaji rasmi wewe mwenyewe kwa heshima, ili uache legacy ambayo umeiacha kwenye football.
Kwa sasa mimi unasema ukizungumza mpira bila Haji Manara hapo hapo kwa hiyo unanishauri ni staff.
Yeah. Hani Haji?
Wewe unanishauri basi sawa, nitasikiza ushauri wako, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Kila jambo linafanywa kwa wakati wake na sababu zake. Mwanadamu anayefikiri sawa sawa huwa hakurupuki katika maamuzi yoyote yale, iwe ya kuoa, iwe ya kazi, iwe ya biashara. Lazima utulie, ufikirie. Bado kwa namna yoyote sitaacha au sitaachana na mpira kwa maana ya 100%. Unajua mimi mpira tofauti na nyie wengine wote au asilimia kubwa ya hao wote waliopo, mimi mpira sijakutana nao barabarani. Mimi mpira is part of my life. Nimezaliwa na wacheza mpira. Babangu alikuwa mcheza mpira mashuhuri. Upande wa mama yangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Yaani unaona hiyo blood yangu inatokana na football. Nimefanya kazi kwenye media years and years and years kuutumikia mpira. Nimekuwa msemaji wa club zote mbili kubwa kwa miaka. Kwa hiyo mimi mpira is not about mchezo kama wengi wanavyouchukulia. Ndio maana sifanyi uchale ninapokuja mpira, kwa sababu mimi mpira ni part of life, of my life. Umenilea, umenisomesha, umenipa jina, umenisaidia kunipa pesa, bado unaendelea kunipa endorsement. Kuachana mimi na mpira direct, kwa maana ya moja kwa moja, ni siku ambayo mtakuwa mnabeba jeneza la mtu anaitwa Haji Manara mkiimba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini it's my life, naachaje na maisha yangu? Mpira is my life. Wengi wale kwenye mpira sio maisha yao, wanakuja fluke. Huyu anapata kazi hii, huyu anapata kazi hii, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa. Mimi ni maisha yangu, ndugu zangu. Maisha, yani unajua maisha kamili ni maisha, yani mpira mimi ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo iko siku naweza nikapunguza kazi hizi, nikaacha hiki, nikaacha hiki, lakini kuachana nao kabisa haiwezekani. Haiwezekani. Taachana na vipi na maisha yangu? Babangu ule unaona mtu mzima hawezi kwa siku anaangalia mechi 8 7 nyumbani. Akikaa ataangalia timu channel hii, akitoka DStv na ama Azam, sababu ni maisha yake. Ataacha vipi? Yaani pale mwambie mzee Sande, bwana wewe sasa ushakuwa mzee bwana, usiangalie kabisa mpira, wewe sasa hivi shughulikia masuala. Hawezi, kwa sababu ni maisha yake. Kwa hiyo na mimi Pia ni maisha yangu. Mimi umenisomesha mzee. Yaani ujanja wangu wote nini ni zamani kwa nikipita mtaani nito mtoto wa Sunday Manara huyo, mtoto wa Sunday Manara. Nimepelekwa shule Mbeya Chimala, naanza kuanza form 1. Baba yangu sijui kafanya nini, mfuko wake wa hela kausahau wapi. Tumefika pale nimepokewa shule kwa jina lake bila kulipa ada. Yaani nikuonyeshe mpira ulivyo na thamani. Yaani nimeenda kusoma Chimala sekondari, ada ya mwanzo baba hakulipa, akarudi Dar es Salaam akatuma kwa Telegram miaka hiyo. Ni mpira. Haya, ungekuwa wewe mtoto wa Abdalla Shomvi ungepokewa hivi. Yaani kwa sababu ni mtoto, ni star alikuwa. Kwa hiyo mpira kwangu mimi ni zaidi ya maisha. Ipo siku naweza kuna baadhi ya mambo nitaachana nayo, na wakati muhimu utakapofika nitasema. Lakini kuachana kabisa na maisha ya mpira, kwanza nitakuwa siitendei haki nafsi. Nafsi ni kitu kikubwa sana. Nafsi yangu mimi na mpira najua mimi siangalii hata mke wangu bahati mbaya najua movie zake inabidi tu ni sababu mke wangu. Mimi naangalia mpira tu. Mimi ni chizi kabisa kwenye football. Wallahi zai mimi nimeanza kumwangalia baada ya kumuona hata mke wangu kumbe mcheza sinema naangalia mimi. Hapo huyo nani wananielekeza huyo nani huyo nani. Lakini mimi mpenzi wa football, it's my life. Yetu hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana naendelea kupigana kuhakikisha kwamba brand yake, kuhakikisha jina lake, kazi zake zinakwenda. Na mwisho ni Mungu. Ni Mungu. Yaani kila utakachokifanya binadamu, jitihada hazizidi kutra. Unaweza ukafanya jitihada ukambrand mtu ukampeleka jina lake viral zaidi, lakini kama Mungu hajataka haiwi. Kwa hiyo sisi tunachofanya pia ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunapokaa na kuzungumza na makampuni tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Darling ni kampuni kubwa, ishaji brand. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya zaidi ni kukipush zaidi product zao, kuhakikisha kwamba product zao zinakwenda, kuhakikisha kwamba product zao zinauzika. Wao mpaka kumchukua Zai, maana yake wana expectations kubwa kwake, wanaamini anaweza akasimamia ajenda yao vizuri, kuifanya kampuni hii ya Darling izidi kuwa kubwa na izidi kuuza bidhaa zake. I think nimejibu.
As a manager, unailinda vipi brand ya mke wako, kwa sababu unasema kama manager sasa hivi, kwa sababu naamini kuna watu wengi huwa wanatumia maneno mabaya kumchafua, wanatumia brand yake kumuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Unailinda vipi brand yake?
Maneno hayajawahi kuachwa katika nchi kama hizi za watu ambao wanaamini kwa kumsema mtu ndio unaharibu brand. Mimi nimeshasema mangapi? Na fanya matangazo na makampuni mangapi? Kadri unavyomsema mtu, wewe ukidhani kwa kumsema ndio unamharibia, kumbe mwenzio ndio fursa zinazidi. Kwa sababu haya makampuni, kwa nini unamsema hivi? Ana kitu gani? Wakiangalia hamna nothing. Kwa hiyo wanachofanya sasa ni makampuni yanasema huu ndio tunafaa kumtumia. Mimi nimesemwa zaidi ya mara kadhaa, lakini pengine hamna mtu anayeniweza kwa kuwa na endorsement nyingi Tanzania za kibiashara. Hamna hata mmoja alinisogelea, sio kuniweza. Lakini kuna mtu wanamsema mitandaoni kunizidi. Sasa unapomsema mtu haisaidii. Hao ni Watanzania tu, ndio desturi zao, ndio utamaduni wao. Wao wanadhani wanakushusha, kumbe wanakupandisha. Unapomsema mtu kila wakati, Mungu anazidi kumnyanyua. Ile sharafu, utukufu wake unanyanyuliwa kwa maneno hasa ya kwenye mitandao ambayo hana kichwa wala miguu. Kwa mimi cha kufanya ni kuendelea kupuuza. Namwambia puuza. Mtu akiandika chochote puuza, puuza. Wakati mwingine wala usimjibu hata aseme nini. Ukimjibu manake naye unampa kiki. Wengi hawa wanaotukana tukana huko wanaosema wanataka uwajibu ili waende mjini. Sasa nikamwambia tayari si ni brand kubwa, mimi na wewe ni brand kubwa. Hatuwezi kazi yetu sisi kwa tunawapeleka watu mjini. Kwa mtu anakutukana ili umjibu aende mjini. Hatufanyi kazi hiyo. Mwambia hatumjibu mtu hata tutukanie wazazi wetu. Hata ufanye nini hatukujibu. Sisi tunapiga hela tu sasa hivi. Kazi yetu ni kupiga hela. Kija Darling leo sijui Parimatch, kesho sijui nani. Sisi ni hela, hatuhusiki na kujibizana na Watu wa mitandaoni waache watukane, wamalize. Zai brand yake ishasimama. Kila baada ya miezi miwili mnaona tunaita kwenye press, brand ishasimama. Kazi yetu ni ku maintain iendelee kubaki hapa ilipo na ikiwezekana kunyanyuka zaidi.
Brand ya Zai imeshasimama vizuri na hicho ambacho nakizungumza ni kweli. As a manager, kile ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao, zile voice note zilizovuja, sauti ikiwa ikisemekana kuwa ni ya an official night, zilikufikia au ziliwakata pia kama familia?
Baadhi ya nini
Kuna sauti ilitembea kwenye mitandao, sauti ya Nai, official Nai, alizungumza mambo mengi sana na akamtaja Zai, amini mke wako hapo Zailisa kuwa
sasa brother, ndo hayo ninayosema, tutakuwa tunajibu mangapi? Yaani itakuwa kazi yetu, mtu akitoa voice note tunajibu. Sikatoa alafu imetuathiri nini? Leo Darling wanatupa hela. Sasa inatuathiri nini? Kwani hawa wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu, sisi tena waambieni waseme sana. Aya, kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha sasa. Si huyu niko naye. Si maneno tu. Maneno tu. Maneno wanasema Waswahili hata kwenye nini hapo?
Kwenye kanga.
Kwenye kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia. Utawazuia wanadamu kusema. Sasa wewe unadhani baadhi yao wanafurahia hivi? Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya?
Ndio.
Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku kwa unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii. Hajawahi. Tena hii nataka waandishi muwe very clear.
Ndio.
Mimi na experience sana kwenye social media.
Sasa
Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni, hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brand ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwa watulivu, tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora. Yaani aichukue Darling na kampuni yoyote anayoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake. Watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya watu wa marketing hawa wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi. Kwa hilo ndo la muhimu, wanamsisitiza sana. Yaani usiache sehemu ya kupost, unatakiwa uende mahali Darling wana show yao au wanaonyesha product mpya au uende saluni, nenda. Mimi nitakusupport 100%. Sasa mwisho wa siku kama nilivyowaambia, haya yanamsaidia yeye, lakini ananipunguzia na mimi baadhi ya gharama. Mimi ni mwanamume wa ajabu, sasa hivi siombwi hata, sijui mara mwisho mke wangu aliniomba lini. Aniombi hata hii vitu sijui. Wallahi alazim naambia na leo Juma. Mke wangu anaambia makeup, anaambia kila kitu, anakuja tu watu wa saluni pale ukamsugua kucha. Mimi nasema ya Rabbi wewe ni hela hiyo. Sasa lazima nimshukuru Mungu, kazi ninayofanya malipo yake ndo haya. Kwa hiyo wala mimi ya matusi ya kina nani sijui ya kina nani hayatupunguzii. Sisi tunaendelea na ndoa yetu kwa amani na furaha. Katika kila ndoa, katika kila maisha mnapitia changamoto hii ya hii kama hizo unazosema, lakini tushazoea sasa hivi, tushakuwa sugu.
walifika mbali zaidi wakasema labda Manara anataka kumwacha dada yetu.
Bwana wewe, maswali hayo si yale yale tu. Sasa singemwacha ningekuwa hapa. Basi haya nikimwacha basi wao si wana waambie walete, sio tukaribu hapo. Mimi leo nashangaa maswali yanaelekezwa kwangu wakati mimi hapa nimekuja kumsindikiza tu mke wangu na kama manager, lakini kusema na kitu gani special, mengine special huwezi kuyasema hadharani. Unaweza ukasema kitu special cha mke wako public huwezi, lakini Nadhani kapo yetu imepata na baraka za watu. Watu hawakutarajia, wengine walijua tutafika wiki, wengine mwezi, wengine. Kwa hiyo zile baraka za huwa nasoma wakati mwingine nikipata nafasi nasoma comments. Naona yako anakuja matusi machache, maneno ya karaha na kashfa, lakini ukisoma kwa ujumla over 95% wanatuombea dua, wanatuombea baraka. Labda zile ndo zinafanya, labda huo ndo special ambao unauona kila wakati, kuombewa dua na waja kila wakati. Na sisi unajua, bahati nzuri familia zetu zote ziko hapa, na tunapata muda mrefu wa kuzungumza. Kwa nature kazi ya mke wangu na nature yangu mimi ni mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu. Nikimaliza tu kazi zangu saa 7, 6, 8 nisharudi nyumbani, sitoki mpaka kesho. Na yeye wakati mwingine anakuwa haendi labda shooting, haendi kwenye matangazo. Kwa hiyo muda mrefu tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza. Huo ndo special, yani tunazungumza sana. Mkizungumza sana mnapanga mambo, mtabishana kidogo, hiki tufanye hiki tufanye hiki, lakini mwisho wa siku, kwa sababu mnayo nafasi ya kuongea, mnayo nafasi ya kuzungumza mambo yenu, basi mambo yenu yanakwenda. Lakini kubwa, baraka za Watanzania. Tulikwenda kwa mfano mji mmoja unaitwa Brussels, Belgium. Nikaona alikuja mchezaji mmoja wa zamani wa Yanga anaitwa Didi Kavumbagu, nadhani mnakumbuka, pale station. Sisi tulikuwa tunatoka mji mwingine, sorry na mafua makali kidogo. Wakaja nikaona watu kama kundi kubwa la watu zaidi ya hivi mlivyo, wakati tunashuka kwenye train, nikajua hawa washabiki wa mpira hawa, wanaume na wanawake. Nikajua hawa lazima watakuwa washabiki wa mpira, na nilivyoona tu nikajua hawa ni Warundi kwa sababu nilimuona Kavumbagu. Kumbe wale wote hawakunifuata mimi pale, wale wamemfuata Zailisa. Wanaangalia sana series Burundi. Ulaya muda mwingi watu wanakaa kuangalia Azamtv na DStv, vipindi vya Tanzania. Nikagundua mke wangu ni popular zaidi kuliko mimi katika jamii ya Warundi. Wamekuja kumpokea kabisa. Mimi nilijua wamenifuata mimi. Wanashangaa wananikataa. Kwa hiyo kazi tunaofanya ni kuhakikisha hiyo brand sasa inasogea. Na hata jana nimepata mwaliko, hata yeye sikumwambia. Wametualika Burundi, tena mwaliko rasmi wa serikali kwenda kutembea. Hasa na mwezi huu pilika pilika nyingi tutapanga naye tuone tunakwenda, mwaliko rasmi official. Even Rwanda. Kwa hiyo kuna kazi anaifanya, pengine hata sisi tunaosimamia hizo mambo ya movie na nini hatuoni, lakini jamii kubwa sana. Pata brand kama hawa Darling, it's not easy. Hawa wanajua atawapeleka, na Zai ni hodari katika, kwa sababu ni mwanamke ana unajua kuna wanawake wazuri sana, alafu kuna wanawake wazuri ndio, lakini wana mvuto sana. Zai ni mzuri alafu ana mvuto sana, yuko charismatic. Yuko charismatic. Kutangaza bidhaa ya nywele kama huko charismatic hawezi kukupa. Hawezi. Lazima uwe photogenic, lazima uwe charismatic. Very calm, anaweza kutulia, anaweza kujieleza kwa ufupi, hana mbwembwe za. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema nimepata labda bora ya bora ya bora, lakini lazima useme alhamdulillah kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia mimi na familia yangu. Hopefully hakuna swali lingine kwangu.
Ya, kama kuna swali kwenda kwa Darling here.
Na darling, labda niwahakikishie kitu kimoja na makampuni mengine.
Ndio.
Mimi mke wangu anapoingia ubalozi na mimi nakuwa sehemu, achana umeme.
Ndio.
Kwa hiyo mimi posti za mke wangu zote angalau 3-4 kwa mwezi nitakuwa naziriposti.
Oh.
Moja ya akaunti yangu ambayo, kwa hiyo nafanya hivi kumsupport mke wangu na ofa makampuni mengine yote. Kwa hiyo ukimchukua Zai Indirect umemchukua na Haji. Ni kama vile ambavyo ukinichukua mimi indirect umemchukua mke wangu. Kwa hiyo na mimi nawapa hiyo ofa ya kuripost post angalau 4 kwa mwezi zinazohusu bidhaa zenu.
Oh.
Kwa hiyo hiyo ofa nawapa na makampuni. Hata nyinyi mkitaka na maredio yenu, ma TV yenu, magazeti yenu, leteni hela tutatangaza. Sisi tutafuta hela. Dunia hii shekhe, bila kutafuta hela, kuhangaika, kupigana, huwezi kwenda, huwezi kutoboa.
Kweli.
Basi ndo hayo.
Karibu.
Samahani, swali langu linaelekea kwa Haji Manara. Kwa sasa hivi hatukuoni ukijihusisha na kokote, sio Simba sio Yanga sana, na ndio maana umekuwa ukitupa muda mwingi sana